Siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, tukiwa katika viwanja vya Mkendo vilivyopo wilayani Musoma mkoani Mara. Ni kilele cha maadhimisho ya wiki ya bahari ambapo wananchi wa wilaya hii wamepata fursa ya kupata mafunzo kwa siku 6, na hii leo maadhimisho haya yanahitimishwa katika wilaya hii ya Musoma ikiwa yameambatana na mafunzo mbalimbali juu ya usalama majini, lakini pia namna ya kutumia vyombo vya usafiri majini kwa ajili ya shughuli mbalimbali za bahari. Langu jina ni Emmanuel Samuel, ongozana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuyajua mengi zaidi kuhusiana na maadhimisho haya.
Maadhimisho haya yalipoletwa katika mkoa wetu kitaifa, mimi nasema yamekuja mahali muafaka kabisa. Niwashukuru sana wizara kwa kuona umuhimu huo kwa mkoa wetu wa Mara, na nikiri tu kwamba wananchi wengi wa mkoa wa Mara wanajishughulisha na shughuli za usafirishaji ndani ya Ziwa Victoria. Uimarishaji wa usalama kwa usafiri katika maji ni moja ya ishara ya sekta binafsi kuwa imejikita katika kuhakikishia Watanzania maendeleo endelevu, na si maendeleo tu, bali kujidhihirisha pia katika njozi tulionayo sasa ya kuimarisha sekta ya uchumi wa buluu.
Wapo pia wataalamu ambao walikuwa katika viwanja hivi vya Mkendo na maeneo mbalimbali ya mji wa Musoma kwa ajili ya kutoa elimu na mafunzo mbalimbali kuhusiana na shughuli mbalimbali za bahari na usalama majini. Huyu ni Captain.
Naitwa Captain Gaddafi Chambo, natokea shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC.
Leo ndio kilele chenyewe. Pengine yapi ambao mmejifunza katika wilaya hii ya Musoma?
Kwanza nashukuru kwamba tumekuja kuleta hii elimu Musoma kwa sababu tulifanikiwa kutembelea shule za sekondari na tukaweza kuwaelimisha juu ya masuala mazima ya usafiri kwa njia ya maji kwa sababu una mnyororo mkubwa sana. Sasa kwa kutumia taasisi mbalimbali ambazo tulikuwa tumeshirikiana nazo, tumeweza kutembelea shule zaidi ya 5 na tukaweza kufikisha elimu ya usafirishaji kwa njia ya maji.
Tunakwenda kuzungumza na baadhi ya wananchi waliofika katika viwanja hivi vya Mkendo kujua ni kwa namna gani mafunzo na elimu iliyotolewa katika wiki hii ya bahari yamewasaidia katika kujikwamua kiuchumi.
Naitwa Moses Wamai.
Pengine uniambie tu kwa uchache, wewe umepokeaje mafunzo ama elimu iliyokuwa inatolewa katika wiki hii nzima ya bahari duniani?
Kwa kweli mafunzo yalikuwa ni mazuri sana.
Yaani mimi usiniweke.
Mafunzo yalikuwa ni mazuri na kwa mji wa Musoma yamesaidia sana.
Nakutazama.
Ukizingatia mji wa Musoma ni miongoni mwa maeneo ambayo tuna huduma hizi za bahari pamoja na maziwa. Kwa kiasi kikubwa Ziwa Victoria limechukua sehemu kubwa ya mji wa Musoma. Kwa hiyo wakazi wa mji wa Musoma wanatumia Ziwa Victoria kwa shughuli mbalimbali. Wengine wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapo awali kabla ya mafunzo haya au kabla ya maadhimisho haya walikuwa wanafanya mambo yao kienyeji. Lakini sasa hivi wamefundishwa namna ya kusafiri salama, namna ya kuondokana na changamoto mbalimbali zinazotokea baharini au ziwani.
Mtazamaji wa TBC Digital, bado naendelea kuzungumza na wakazi wa Musoma ambao wamepata fursa ya kupata elimu juu ya usafirishaji majini na usalama majini.
Ndiyo, kwa mimi kwa ushauri wangu nilikuwa napenda kuiomba serikali ikiwezekana mwakani tena iweze kufanyika hapa Musoma. Ili itakapofanyika hapa Musoma, maana inaweza kuelimisha vijana na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania ili waweze kupata elimu juu ya masuala ya usafirishaji na maji baharini. Asante.
Na kusiendelea kutembelea kurasa zetu za TBC Digital, kwani yapo mengi ambayo tutaendelea kukujuza kuhusiana na maadhimisho haya ya wiki ya bahari ambayo yanahitimishwa hii leo katika viwanja hivi vya Mkendo wilayani Musoma. Langu jina ni Emmanuel Samuel wa TBC Digital.
Mgeni rasmi anakaribia sasa hivi.